Bwana Naby Camara ameshuka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Umeona hiyo?
Nimeiona na ndio namba 3 tulikuwa tunaitaka. Namba ile namba atakaenda kucheza Nabi, tushapata ubavu wa kushoto na wa kulia. Wa kulia tuna Kapombe, sasa hivi tuna Nabi. Kwa hiyo sasa hivi ukuta wa Berin umekamilika.
Ukuta wa?
Berin umekamilika.
Sio ukuta wa Yeriko tena.
Ni huu ni ukuta wa Berin, sio Yeriko tena. Tumekuja na jambo jipya. Hii inaitwa Berin. Ni ukuta ambao huku kuna Kapombe, huku kuna Camara. Charabu namba 4, namba 5 tunaenda South Africa, Mamelodi.
Neo Maimo.
Ya wanamuita Russian.
Rushin.
Russian.
Rushin Teruk.
Simeelewa? Namba 6 tunaenda Kagoma, namba 8 tunaenda kwa KK Kante.
Alassane Kante.
Yeah. Alafu winga ya huku Mpanzu, winga huku tunapeka Mwarabu kutoka polisi ya Kenya. Yeye magoli anayafungia gambali, haingia kwenye box siku zote.
Ile goli lake la kule tuliona lile.
Yeah. Namba 9 kama kawaida. Soa, 10 tunapeleka captain wa Bafana Bafana.
Simba ya moto kweli kweli.
Walioko bench. Bench kuna Mutale, bench kuna Kibu, first 11 ya mwaka jana sasa hiyo. Kuna Jan Chaze Aua, kuna Ateba, alafu tuna Mukwala. Simeelewa? Hapa chini kuna Yasini na yuko bench. Alafu kuna mtu anaitwa Ibrahim na yuko bench. Alafu ukirudi hapa cha Daraza Kihamza na yuko bench. Unakuta first 11 ya mwaka jana ndio yuko bench. Hii ni first 11 mpya. Kwa hiyo tukiamua tunaweza kuanzisha ile first 11 ya mwaka jana ya msimu uliopita, ama tukaendelea nayo mpya iliyokuja. Sasa ukiwachanganya unaweza kupata cream kali sana. Sasa ukipata mtu kama Neema huyu namba 10 bora, ina maana nani anaanzia bench? Mfungaji bora wa ligi kuu. Umeelewa? Aua anaanzia bench. Mutale mwenye uwezo mkubwa lakini anaanzia bench. Umeona bwana? Hujakaa vizuri, mtu beki ya kulia, winga ya kulia huku mtu kama Kibu anaanzia bench. Ni Simba ambayo itakuwa bench kuna watu na wanaocheza kuna watu. Ndio tukaipa nafasi kwamba Simba ina uwezekano wa kwenda moja kwa moja nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Imekuwa ni ngumu sana kwa mnyama Simba kupata mrithi sahihi wa Shabalala. Huyu nadhani atafidhi, atakizi kweli
Tukiangalia kwa jinsi alivyokuwa anacheza na kaenda nje akarudi, ni mchezaji ambaye ataisaidia Simba kwa asilimia kubwa sana. Kwanza tumeshapata watu warefu. Urefu nao ulikuwa ni shida. Tumepata mrefu winga huku Kapombe, Charabu pamoja na Rushan. Kwa hiyo tumepata watu warefu pale nyuma. Kwa hiyo ni rahisi sana hata mipira ya juu iweze kuweza kuicheza. Ndio kitu ambacho kwa tunasumbua. Kuna mechi moja kwa tunasumbua sana. Jamaa kwa anacheza mipira ya juu. Ilitusumbua sana ile mechi. Na ile mechi tulipoteza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba wachezaji tuliowapata tumepata wachezaji ambao ni bora sana kuliko unaofikiria. Hiyo ni moja. Pili, kuna wachezaji wakisajiliwa ndani ya Simba Sports Club wanashindwa kukriki. Maana yake kuna watu wanawachezea, kuna watu wanawaloga ndani ya Simba. Simba Day kisha tu wanachukua majina yao. Mimi nimetafuta na nimefanya ile research, nimekuja kugundua anachukua majina wanaenda kuyazika. Mwisho wa siku unakuta mchezaji ambaye alikuja anavuma, havumi tena mpaka dakika za mwisho akiamua kumfungulia. Kama mtu amemfungulia bado mechi 4. Wamemfungulia ndio mtu alikuwa tunamjua wakati anakuja. Mavambo ameondoka Simba pale akiwa bado na uwezo mkubwa, kuna watu wamemtwisti. Haya, Akajefa ameondoka Simba bado uwezo kwa mkubwa, kuna watu walikuwa wanasababisha Simba pale sifa. Sasa hili swala letu tushapata dawa yake. Majina 30 ya Simba pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi, nitayachukua na majina, nitayapeleka moja kwa moja kwenye madhabahu. Tutayaombea ndani ya siku 30 na atabaki pale pale. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka kuloga, ule ubao unamrudia yeye mwenyewe. Na nikaenda mbali zaidi nikasema hivi, natoa onyo hata kwa wachezaji wa Simba wasije kupigana msumari, maana mtu ataondoka. Hiyo ni serious kabisa, ndio maana nimesema mapema.
mwanzoni mwa ligi.
Mwanzo wa ligi kabisa nimesema mapema, mtu asije akapata maafa, matatizo. Narudia tena, atakaye mloga mwenzake ataondoka. Kwa sababu haiwezekani klabu inatumia hela nyingi, inasaidia kwa hela nyingi, alafu mtu mmoja anakuja kukwamisha Simba isifanye vizuri. Kwa hiyo nimetoa tahadhari mapema, tusije tukalaumiana jamani. Wewe unajua hivi na mimi najua hivi. Kwa hiyo kazi nayo naianza baada ya Simba Day.
Mchungaji, lakini kuna watu ni kama wanaumia issue ya Faisal Salum.
Faisal utaumia vipi? Kwani Faisal Simba anakwenda finali alikuwepo? Katika mafanikio ambayo ni top kabisa. Top ndani ya nchi hii, top ndani ya Afrika, top ndani ya Tanzania. Faisal hakuwepo Simba wakati anaenda finali. Kwa Kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunataka kumchukua kwa ajili ya kuchagizana na Yanga tu. Umeelewa? Lakini kwa hela ambayo amesema unamchukua wa nini sasa? Hela ni nyingi sana. Yanga naye anataka apitie humo humo na apate cha kwake. Kwa hiyo kitendo si cha, ndio maana Yanga kwa na pampu tumchukue. Sasa kitendo cha kumwacha Yanga nayo amekasirika. Na sasa anataka upenyo Yanga. Unajua Yanga na madeni, Yanga hamna hela unajua.
Maana hela wameenda Rwanda mchungaji.
Yanga sio kule gharama kule Rwanda kule ukienda kule gharama zote za watu wa Rwanda. Ndio maana hata pre-season ya nje wameshindwa kuweka, wameweka hapo KMC. Hawana hela, hela kila sehemu unasikia wanadaiwa. Hawana hela, wamekopa mahela mengi. Huwezi kushindana na Mo, mtu ana viwanda na nini. Hapo hela za magodoro uje uhangaike nazo. Kwa hiyo Yanga kwa ujumla ni kwamba hivi mwaka huu natoa sasa utabiri wa mapema kabisa.
Tupe.
Kama ule leo waambia mwaka jana Simba atacheza finali kombe la shirikisho, nilisema muda kama huu. Yanga ataishia nafasi ya 3 kwenye ligi.
Mchungaji.
Bingwa nchi wa makombe yote atakuwa ni Simba. Ataanza na ngao ya jamii. Sikiza kwa makini hapo.
Mapema kabisa nakusikiliza mchungaji.
Sikiza. Nafasi ya pili ya nchi hii itashikwa na Azam. Nisikize kwa makini hapo.
Nakusikiliza mchungaji.
Kama mnatukana watu Yanga tukaneni, lakini ndio huo ukweli. Mbona mwaka jana niwatabiri mtachukua ubingwa, mmechukua?
Ule ulitabiri mapema?
Mapema sitabiri hapa nikasema Yanga atachukua ubingwa. Nikamwambia Simba atacheza finali kombe la shirikisho.
Nakumbuka.
Sasa ndio nazungumza hivi, narudia tena. Bingwa wa makombe yote ya nchi hii ni Simba kuanzia ngao ya jamii. Azam atashika nafasi ya pili na Azam atacheza nusu finali ya shirikisho barani Afrika finali.
Nusu?
Simba ataishia nusu kila bingwa barani Afrika. Yanga hatavuka kwenda robo.
Ila makundi anaingia.
Makundi ataingia, robo hataenda.
Mchungaji.
Andika sehemu. Mimi naona kabla, ndio maana nasema hivi naona.
Wana Celestine kuwa pale mchungaji.
Nasema hivi mimi naona kabla. Katika kipindi ambacho Yanga imedrop na itazidi kudrop ni mwaka huu. Kumwacha mtu kama Aucho, engine ya Yanga Afrika unaiacha, unamleta Conte.
Ilikuwa inakutesa sana.
Unaleta Conte, anaitwa nani?
Conte.
Conte.
Musa Bala Conte.
Conte unamleta ambaye Simba alimzungusha hapa Dar es Salaam, akamzungusha tena na Tunisia akiwa ndio kiungo mkabaji. Sisi tukiamua tunaanza na ile ile list ya zamani ya kina Kagoma. Hapa nayo Yanga Afrika.
Ile ile ya zamani Yanga aliyokutana naye.
Ile ya zamani ile ile. Ile alikutana nayo ile mara mbili huku na kule. Nakumbuka huyu ndio aliyesababisha timu ikashika mkia. Yaani ile timu ilikuwa inachezea ndio ilikuwa jamvi, kila mtu anachukua point. Hapo ndio tuambie tuje kuizuia Simba. Hiyo ni moja. Yanga haina Aziz Ki. Sio watu wananielewa lakini ninapozungumza.
Yanga haina azizi.
Yanga haina Aziz Ki tena. Ambaye Aziz Ki alikuwa anaamua magoli nje ya boksi.
Mchungaji, inaonekana hao walikuwa wanakutesa sana.
Vibaya mno Aziz Ki na wenzake Aucho. Aucho kuna siku tulidanganywa kwamba Aucho anaumwa. Tunafika saa 9 pale mtu anapiga jaramba. Sisi ndio tunalalamika, sisi tunasema anaumwa huyu. Tukala 2-1.
Mkala mbili moja.
Aucho ndio alikuwa muhimili wa Yanga Afrika. Sijajua kitu gani kimewapata Yanga kwa macho ya Aucho.
Hivi kwa huyu bwana mdogo Mzize vipi?
Na Mzize naye anaondoka. Kwa hiyo unaona sasa ninachokwambia hiyo Yanga hiyo. Kocha naye mgeni. Huyu Mfaransa. Mpaka azoee kwamba huu uwanja ni wa Sokoine. Hii ni uwanja wa Tabora, sasa Tabora United. Ya tayari nafasi ya 4.
Ali Hassan Mwinyi.
Kwa hiyo mimi ninachokueleza na kueleza kitu, yani kwamba hivi Yanga ita struggle sana kutokuwepo kwa wachezaji. Na ikitokea na Kamzinze naye akaondoka, ndio Yanga itabaki uchi.
Mchungaji, kuna wale walisema usajili wa Jonathan Sowah akiingia ndani ya klabu ya Simba hatafunga zaidi ya goli 7. Mwamba ameanza kule Misri. Goli moja, amini mechi ya kwanza anafunga goli la kwanza.
Na ukisikia katika maelezo yangu, katika watu ambao hawawezi kuchezewa, mimi najua michezo inayofanyika Simba na Yanga. So yule hawezi kuchezea.
Hivi yale maneno kwanza yalikuwa ni wako serious wananchi.
Kwamba hawezi kufunga.
Walisema
Ah, basi amebaki 6. Sasa sema hawezi kufunga. Ah, season ya kwanza amebaki 6. Kwa sababu shughuli naye kwambia mimi Shabalala kuja kumkaba mtu kama captain wa timu ya Bafana Bafana, kuja kumkaba mtu kama Ibrahim aliyetokea polisi ya Kenya, kwa sababu yeye haingii kwenye box.
Mohamed Bajaber.
Haingii kwenye box siku zote. Yeye anafungaga nje. Angalia magoli yake yote anafunga, haingii kwenye box. Mnamalizana huko mapema.
Ile goli ni kama umelielewa sana mchungaji.
Mimi nakueleza Mpanzu, Soa. Tunaamua baadaye tunawabadilishia. Captain tunamtoa tunamuingiza mchezaji wao ambaye ameongoza kwa magoli Tanzania. Jean Charles Ahoua. Tunaamua baadaye tunawabadilishia. Tunamuingiza Kim Dennis.
Tukiamua baadaye tunawabadilishia. Umeona bana? Tunamwekea Kante pale katikati. Mimi unajua wewe kueleza mbona mimi Yanga nilisifia nikwambia hii Simba Yanga itashinda itatisha. Kwani upande wa Simba na itatisha mnakataa? Mnakataa nini? Si watu ambao wameshuka. Watu walioshuka Simba hii nakwambia hivi. Tuna watu wametoka Mamelodi tutuongezea tena experience ya kombe la dunia la vilabu. Sio unanielewa ndugu yangu. Huo mkoba anayekwambia mimi ni watu warefu wote, yani yule Nabi, Charabu, wote ni matolu ujue. Mpira juu usipige. Umeona kazi hiyo? Yule ana experience ya kombe la dunia la vilabu, huyu ana experience ya Ulaya. Pale juu namba 10, mtu ana experience ya Bafana Bafana. Simeelewa? Pembeni una Mpanzu. Pembeni una jamaa kutoka polisi ambaye atakuwa star mkubwa wa Simba Sports Club. Yule Shombe yule. Alafu una Soa. Kwa sababu Soa nafasi tano zote anakuweka. Sio unanielewa lakini nafasi tano zote anatumia. Mukwala nafasi 4. 2 anapata, 3 anakosa. Huyu zote anaingia nazo. Sio mtu wa kawaida yule. Ndio maana mapema nikatoa tahadhari, nikatoa utabiri, nikatoa na tahadhari kwamba Simba ni bingwa ataanza na ngao ya jamii. Ngao ya jamii Yanga waingize kikosi chao na Simba tuingize kikosi chetu. Waone shughuli. Na mimi wiki ijayo tu mapema baada ya Simba Day nitafanya vitu hivi. List ya wachezaji yote nitaichukua nitapeleka madhabahuni.
Kwa ajili ya maombezi.
Maombezi. Ole wake sasa atakayechezea anakwenda na maji. Pili, nitachukua jezi moja Jayrutty nitaweka madhabahuni. Kwa sababu kuna watu wana michezo mnaleta jezi alafu jezi zidorore.
Sawa sawa.
Sheria ya jezi unataka ununue hizi tatu, nyekundu, nyeupe na ile kama kijani kijani. Lazima uwe nayo na nyeusi nyeusi. Watu wanachofanya mioyo inauliwa, usikie hamu ya kununua jezi mbili, unanunua jezi moja. Sasa nitachukua jezi moja nitaweka chini ili jamaa watu wapate mauzo. Nchi hii, dunia hii usione naenda, dunia inaendeshwa. Kama kuendeshwa kuna watu ambao wamenyimwa tenda za jezi, wako razi jamaa apate hasara. Wewe hujaona jamaa wale wamembeti wale wamekata mkataba. Kuna watu wanakatisha tamaa. Leo unakuta mtu mwingine anauza sijui nini, anaonekana yeye anafanya vizuri. Kwa hiyo safari hii jezi ya Simba nitachukua moja nitapeka madhabahuni. List ya wachezaji wote nitaweka madhabahuni na nitaandika marefa wa mwaka huu kila atakayepangwa au upande wa Simba. Kwa sababu jamaa wanachofanya, watu ni wajanja, unashangaa tu refari anageuka upande wenu tu. Mnashangaa refari vipi? Yaani kila kitu kibaya tu ni cha Simba tu. Kila kitu kibaya cha Simba tu. Kwa hiyo kumbuka sasa marefari, jezi na bijina ya wachezaji nitayachukua nitapeka madhabahuni.
Naam.
Hakuna mtu atakayeloga Simba safari hii.
Bwana mchungaji, nikushukuru sana ndugu yangu.
Mungu aibariki, akubariki sana. Na cha kumalizia, ngoja kwanza, cha kumalizia. Cha kumalizia. Wana Simba kokote pale walipo. Yaani kipenga kikilia tu, jezi tuzishambulie mpaka watu wapate aibu. Tunataka makontena yote yaishe, haina kachukue mengine.
Mapema kabisa.
Mapema sana tumalize. Na Jayrutty nimwambia hivi, kwa maombi haya jezi itauzika na watu watakuwa wanakudai, wanataka jezi tena.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana, mimi ninachokipeleka mbele ya jamii ya watu wa Simba, jezi zikianza ni kuzigombania ziishe mapema, maisha yaendelee tena.
Shukrani sana.
Mungu ibariki Simba Sports Club, Mungu mbariki Jayrutty, Mungu mbariki Mo, Mungu ibariki viongozi wote wa Simba na washabiki wa Simba na watu wote wasame amen. Haleluya.